Mataifa, habari za mataifa mbalimbali ambazo sasa zimeandaliwa na Mokiwa Dominic Mokiwa na kusomwa na Shamimu Mlacha.
Watoto wapatao 25 wanaofikia umri wa miaka 6 wamekufa na wengine kadhaa wamejeruhiwa baada ya madarasa katika shule iliyoezekwa kwa nyasi kuteketea kwa moto kusini mwa Niger. Moto umetokea wakati wanafunzi hao wakiwa wanasoma madarasani katika mkoa wa Maradi. Meya wa jiji wa Maradi, Chaubou Abubakari, amesema chanzo cha moto huu ambao umeteketeza madarasa matatu katika shule hiyo bado hakijajulikana. Katika hatua nyingine, watu wapatao 18 wamekufa baada ya kuporomokewa na udongo katika mgodi wa dhahabu katika wilaya ya Dan Isa kwenye mkoa wa Maradi kusini mwa Nigeria. Meya wa Dan Isa Hamadu Girau amesema watu 7, baadhi yao wakiwa ni raia wa Nigeria, wamelazwa. Miili ya watu 115 waliokufa katika ajali ya lori la mafuta lililolipuka moto nchini Sierra Leone Ijumaa iliyopita na kutekeza watu, nyumba, magari na vitu vingine vilivyokuwa jirani na eneo la ajali inazikwa leo. Mazishi hayo yanafanyika katika ibada ya pamoja kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Freetown. Mazishi ya watu hao yanafanyika katika eneo la makaburi ambalo watu wapatao 1000 ambao walikufa kutokana na maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na mvua kubwa walizikwa mwaka 2017. Wakati mazishi ya watu hao yakifanyika, maafisa nchini Sierra Leone wanaendelea kuhimiza watu kujitolea damu ili kutibu watu waliojeruhiwa vibaya na moto katika tukio hilo. Maafisa wanasema damu zaidi zinahitajika kwa ajili ya wagonjwa zaidi ya 100 ambao wamelazwa katika hospitali mbalimbali nchini humo wakipatiwa matibabu. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa msaada wa tani 6,000 za dawa kwa ajili ya watu waliojeruhiwa katika tukio hilo, ambapo Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio alitangaza siku 3 za maombolezo kufuatia ajali hiyo. Waziri Mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Augustin Matata Ponyo leo amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za makosa ya kujihusisha na vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya fedha za umma. Katika mahakama ya katiba nchini humo, Matata ameshtakiwa pamoja na msaidizi wake wa karibu Patrice Kitebi na raia wa Afrika Kusini Grobler Christo ambaye ni meneja wa kampuni inayotuhumiwa kushirikiana na viongozi hao katika tuhuma hizo za ufisadi. Watuhumiwa hao wamefunguliwa mashtaka baada ya ofisi ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali nchini Kongo kutangaza kwamba dola milioni 205 kati ya dola 285 za Kimarekani ambazo zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa kituo cha mradi wa kilimo katika eneo la Bukangalonzo kusini mashariki mwa mji mkuu Kinshasa zilikuwa zimetumika kinyume na matakwa ya mradi. Habari zinasema uchunguzi zaidi umebainika kwamba Augustin Matata Ponyo na wenzake walijipatia fedha hizo kinyume cha sheria. Matata ambaye alikuwa waziri mkuu katika uongozi wa rais mstaafu wa Congo DRC Joseph Kabila kutoka mwaka 2010 hadi 2012 amekanusha madai hayo. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu hali ya usalama nchini Ethiopia kufuatia mgogoro kati ya serikali na wapiganaji wa jimbo la Tigray, Tigray People's Liberation Front TPLF, ambao unatishia kuibuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Akizungumza katika mkutano maalum wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili hali ya amani nchini Ethiopia, afisa maalum wa umoja huo anayeshughulikia masuala ya kisiasa Rosemary DiCarlo amesema hali sio shwari, kwani wapiganaji wa TPLF na wale wa jimbo la Oromo ambao wameungana na wanaokaribia mji mkuu wa Addis Ababa, huku mapigano makali yakiendelea kati ya pande hizo na kutishia usalama na maisha ya wananchi wa kawaida. Rosemary DiCarlo amesema zaidi ya watu milioni 7, hasa wale walioko katika jimbo la Tigray, wanahitaji misaada ya kibinadamu ikiwemo chakula, matibabu na mahitaji mengine muhimu, huku wengine wapatao 400,000 wakabiliwa na njaa na ukame. Wajumbe waalikwa katika mkutano huu akiwemo rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo amesema hatua za haraka zinahitajika ili kunusuru hali nchini Ethiopia. Serikali ya Ethiopia chini ya waziri mkuu Abiy Ahmed wiki iliyopita imetangaza hali hatari kufuatia mapigano yanayoendelea, huku balozi wa nchi hiyo katika Umoja wa Mataifa Taye Atske Selassie Amde akisema nchi yake haitakaa kimya kuvumilia uasi. Ni Nicaragua, Rais Daniel Ortega ameshinda katika uchaguzi wa urais na hivyo kupata fursa ya kuiongoza nchi hiyo katika kipindi cha 4 cha uchaguzi. Katika uchaguzi uliofanyika Jumapili iliyopita, Rais Ortega amepata asilimia 75 ya kura zilizopigwa, huku ushindi huo ukipingwa vikali na wapinzani wake ambao baadhi yao wako magerezani wakitumikia vifungo. Marekani, Umoja wa Ulaya na mataifa mbalimbali ya Magharibi yamepinga matokeo hayo na kuwataka wananchi nchini Nicaragua kuyakataa, huku Russia kupitia waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov akipinga vikali msimamo wa mataifa hayo. Rais Daniel Ortega na mke wake Rosario Murillo ambaye ndiye makamu wa rais wa Nicaragua pamoja na wafuasi wao wamefurahia matokeo hayo. Lazima.
Naam, mtazamaji, mwisho wa habari za kimataifa hizo ndo zinatupa na fursa pia kuangalia habari za michezo na burudani. Na tuangazie basi kwanza tiketi ya kwenda Qatar mwakani 2022 ambapo kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars kinaendelea na maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa kuwakabili timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mchezo muhimu wa kundi J wa kuwania kufuzu fainali hizo za kombe la FIFA la dunia za mwakani kule nchini Qatar. Kikosi cha Taifa Stars kinaendelea na mazoezi yake katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo nyota wote wa kikosi hicho wamejumuika katika mazoezi na nahodha Mbwana Samatta tayari ametua nchini na kujiunga na timu hiyo akitokea nchini Ubelgiji ambapo anachezea klabu ya Antwerp inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini humo. Makamu wa rais wa TFF Athmani Nyamlani amesema maandalizi yote kuelekea mchezo huo yamekamilika na jukumu lililobaki ni kwa mashabiki kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi kuishangilia timu yao, huku baadhi ya mashabiki hao wakisema wapo tayari kuipa nguvu Taifa Stars.
Katika viuno na kujipodoa, kujichubua, hiyo ndo watatuweza. Lakini kwa soka uwanjani hawatuwezi hata kidogo. Yaani uhakika uko nje kwamba magoli matatu, yaani wale watoki zaidi ya magoli matatu ndo wanachotoka. Umeona? Kwa uhakika yani upo wazi wazi bwana, uhakika uko wazi wazi. Kwa sisi wa Tanzania tunaoishi Botswana, kwa igame yani iko tushamalizana nao wa Kongo na Zambe na Tanzania.
Ya! Nipo OR Tambo hapa tayari kwa safari yangu ya kurejea nchini Tanzania kuangalia mpambano wa Taifa Stars na Congo DR. Hawa watu wa Kongo, bamutu ba Kongo batarokota kunyavu hii tatu. Taifa Stars ndiyo kiboko yao, na hakika kabisa kwamba tunakwenda Qatar kuangalia kombe la dunia. Kwa mara ya kwanza Tanzania inaenda kukiputa katika kombe la dunia. Sisi wa Tanzania tulioko hapa Afrika Kusini tunajikusanya hivyo, ujue tunatia mguu pale Bongo, sikilizia mambo ya Congo DR, lakini baadaye tunakwenda Madagascar na huku pia tunakinukisha. Yani kama kawaida, mimi na hakika kabisa Taifa Stars tunawaamini. Aishi Manula, simama hapo ulipo, Kapombe, fanya mambo yako, Shabalala unafanya mambo makubwa kabisa pale. Sijazungumzia hapo watu wangu pale katikati, mambo udambu udambu, mimi nawaamini sana akina Nyoni hapo, naamini sana Boko, nawaamini sana vijana wangu, namwamini Fei Toto, najua utaonyesha mambo. Zile skrima zako zile mita 18 nje ya uwanja lazima zikatikise nyavu ya Kongo. Bamutu ba Kongo batalokota kunyavu tatu, batasema Batanzania bako batu bakali, batu mambo bubu baya sana, batu babu batu tabapigeni ba Kongo mkuye Bongo. Tunamaliza Taifa Stars namba 1.
Na mchezo wa Taifa Stars dhidi ya The Leopards utachezwa Alhamisi Novemba 11 na kutangazwa moja kwa moja kabisa na redio yako ya taifa TBC Taifa kuanzia saa 10 alasiri.